Kweli kweli kweli.
Habari zenu Tanzania. Hakuna kitu nachukia kama kuleta bad news or yani vitu ambavyo havipo positive kwa sasa. But reality is reality. We're in trouble. We're in big trouble. We're in serious trouble. Tanzania is in serious trouble. This is no longer, it's no longer about the protest. Sio maandamano tena. Sasa hivi kinachoendelea Tanzania hakihusiani na maandamano tena. Yaani hata labda waseme kesho maandamano yani labda yaishe sijui ni nini. It won't stop. It won't stop kwa sababu Samia alikuwa ameshapanga kufanya hivi na MUSEVENI kwenye kipindi chake hiki cha pili. Samia ameingia mkataba na MUSEVENI. MUSEVENI anaitaka Bukoba. Anasema Bukoba ni ya Uganda. Anasema Nyerere aliiba Bukoba. Kwa hiyo inabidi irudi Uganda. Kwa hiyo alikuwa ameshaingia huu mkataba na Samia. Mnaambua mambo ni mengi wamekuwa wanafanya ya kutisha. Ni kwamba tu haya maandamano yamefanya mambo ikabidi yafanyike sasa hivi kwa sababu walikuwa wanaona maandamano yatamtoa Samia, alafu watashindwa kufanya. Kwa hiyo imebidi haya mambo ndio yafanyike sasa hivi, lakini yalikuwa yanaenda kufanyika. Anyway, nilikuwa sijawahi kuamini sana manabii, watu wanao manabii, si manabii walikuwa wanatoa unabii tu, unabii tu, kitu kinachojua kutokea. Sisi tulikuwa tunachukulia. Anyway, jeshi la Tanzania, jeshi la Tanzania, unganeni, kuweni kitu kimoja. MUSEVENI is coming for Tanzania. MUSEVENI anakuja kudestabilize Tanzania. Na MUSEVENI akishaingia, Kagame anafuata nyuma. Samia alikuwa tayari ana plan ya kumpa MUSEVENI nchi. Alikuwa anataka kuiachia Tanzania tayari ikiwa destabilized completely. Then alikuwa, yani plan yake alikuwa anaopa aiache Tanganyika ikiwa yani kwenye disarray, kwenye destabilized, then mpaka hapo yani walikuwa wanapanga hii second term anakuwa amesha loot everything anacho Zanzibar, then anamwachia MUSEVENI Tanganyika. That was the agreement. Jeshi la Tanzania, amkeni. This is no longer about just the protest. Watu walikuwa wameshajipanga kuidestabilize Tanzania. Ni kwamba haya maandamano yamefanya wakafanya fast, wakafanya sasa hivi kwa sababu mtu wao alikuwa anaenda kuondolewa na haya maandamano. Kwa hiyo ndio maana MUSEVENI kaja full force. So jeshi la Tanzania, iokoa nchi. Mkunda okoa nchi. Mkunda okoa nchi. Iokoe Tanzania, Mkunda. MUSEVENI anakuja kuifirigisa Tanzania. International community. Wangu ni kwamba wale ambao mna influence, yani wenye majina makubwa, yani wale wanasiasa ambao tayari ni wakubwa sana worldwide, mnaheshimika worldwide. I don't know, jaribuni kuingia some sort of agreement na Marekani somehow. I don't know what solution is, lakini mimi ningeweza au ningeingia some sort of an agreement na Marekani waje wasaidie, la sivyo this it won't stop, kwa sababu walikuwa wameshajipanga. Sijui solution ni nini sasa hivi, but something has to be done fast.